Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, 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 Allahu akbar.
Allahu akbar,
Allah لا إله إلا الله.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. نعم.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
ما ذكر الله ذاكر وكبر. الله أكبر عدد ما حمد الله حامد وشكر. الله أكبر ما سطع فجر الإسلام وأسفر. الله أكبر ما أقبل شهر رمضان شهر الصيام وأدبر. الله أكبر ما فرح صائم بتمام صيامه واستبشر. الله أكبر عدد ما تاب تائب واستغفر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ما أقبل وصبح وأصفر وسالم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل. Naam, Allahu akbar. Shukrani zote zinamstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu ni mkubwa wa Islam, Mungu ni mkubwa wa Islam, Mungu ni mkubwa kwa wale ambao waliyefanya nini, waliyemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu ni mkubwa kwa wale ambao waliyefanya nini, waliyefunga funga zao. Mungu ni mkubwa kwa wale ambao waliyekamilisha funga zao. Mungu ni mkubwa kwa wale ambao waliyemtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Mungu ni mkubwa kwa kuweza kukamilisha ibada yetu ya funga wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Nashahidilia kuna Mola apasaye kuabudiwa kwa kweli ila Mungu mmoja tu, na nashahidilia Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mja wake. Sala na salamu zimwendee yeye na ahali zake na masahaba wake na Waislamu wote watakaofuata mwenendo wake. Mwenyezi Mungu atuwe radhi mpaka hadi siku ya Kiyama. Allahumma amin. Ndugu zangu watukufu wa Islam, usikum wa nafsi bitaqwallah, na wahusieni na kuihusia nafsi yangu kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walina'lamu anna Eidul Fitri almubaraka ja'alahu Allahu lana walisairil muslimina fi asqa'il ardi yawma farhi wassururu ba'da adai faridha siyam. Siku hii ya Laidi, siku hii ya Laidi tujue kwamba Waislamu, siku hii ya Laidi ametujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni siku ya furaha, ni siku ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala duniani pote nzima. Leo Waislamu wako katika wote katika uwanja wanasali ibada hii ya Laidi kwa kuweza kukamilisha na kutekeleza ibada hii ya funga. Watazawub min al-a'mali saliha fi shahr Ramadan, na vile vile na kuweza kufanya mambo mema ambayo tuliyafanya, ambayo ni mambo ya sala, mambo ya ibada, mambo ya sadaka, zakatul fitri na mambo mengineyo. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islam, siku hii farah al-a'zam man fariha 'abdun mu'min ataa rabbahu bima sharaa. Furaha kubwa ya leo ni kwa wale ambao watakaye mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakafanya nini? Wakafurahi Kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyeyafaradhisha, yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyeyatukuza, sio leo kusherekea sherehe za haramu, mfano kwenda bichi kuoga uchi au kunywa pombe au kula vya haramu, haijuzu katika siku hii ya leo. Waislamu, leo ni siku ya furaha, Waislamu waweze wakafurahi kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuhalalishia. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qul bifadlillahi wa birahmatihi fali, waambie hao kwamba kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo tumefurahi siku ya leo, ndiyo tumefika katika siku ya leo, siku ya Laidi, siku ya sikukuu, ni kwa uwezo wake Allah Tabaraka wa Ta'ala, na yeye Mwenyezi Mungu ndiyo ambaye ameweza kutukutanisha. Ndugu zangu watukufu wa Islam, ayuha almuslimun, yaumu Eid alfitri yaumu tamayyazu lihadhihi al-umma muhammadiyya, fa fi hadithi an Anas radhiyallahu anhu qala, hii sherehe ya Eid al-Fitri imewekewa katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na amesema sahaba Anas, Mwenyezi Mungu amuyaradhi, anasema nini? Kadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almadina walahum yaumani yal'abuna fiha, Bwana Mtume alipoingia Madina alikuta Waislamu wana siku mbili, alikuta watu wa Madina wana siku mbili wanasherekea hiyo siku. Hiyo siku walikuwa wakisherekea siku mbili. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam fakala, akasema ma hadhani liyaumani, ma hadhani yaumani, ni nini ambayo mnayoyafanya katika siku hii ya leo? Kwa nini mnasherekea? Qalu, wakasema kunna nal'abu fihima fil jahiliya, akasema tulikuwa tunasherekea hizi sherehe zetu sisi katika ujahilia, ule wakati ambao tulikuwa bado hatujapata Uislamu, tulikuwa tukisherekea sherehe hizi mbili za tulikuwa tukisherekea. Basi fakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, akasema Bwana Mtume rehma na amani zimwendee, akawaambia nini? Inna Allaha kad abdala lakum bihima khairan minhuma yawmal adha wa yawmal fitri. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewabadilishia hizo sikukuu zenu mbili za kikafiri, za kishirikina, amewawekeeni sherehe mbili za Eid al-Adha na Eid al-Fitri. Na leo ni siku ya Eid, leo ni siku ya sikukuu wa Islam, ni siku ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islam, ni juu yetu kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kushikamana na kumwogopa Mwenyezi Mungu. Tusisherekee wala tusifanye nini, tusisherekee mambo ya haramu, tusherekee mambo ya halali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutufanya nini, ameweza kutuamrisha na kutufundisha. Ndugu zangu watukufu wa Islam, watu wasiendi kwenye ushirikina, kwenye maasi ya kumwasi Allah. Mtu mwezi mzima umefunga, alafu sikitiko leo siku ya mwisho mtu ufungue na mambo ya haramu. Haramu kwa Muislamu, tumuelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na lingine jambo Waislamu ni kuweza kushikamana na nini, na ucha Mungu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku. Tushikamane katika dini ya Mwenyezi Mungu wala tusifarikiani, tusibaguani Waislamu, tusigombani Waislamu. Dunia hii si lolote wala chochote, tumuelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni juu yetu, mbora mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule ambaye atakayemcha. Jinsi tulimwabudu Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani, na ndio hivyo hivyo tumwabudu Mwenyezi Mungu na tumuogope katika miezi mingine. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islamu, tuwe kitu kimoja, tumwabudu Mwenyezi Mungu, tuache maasi, tuache mabaya yote yale ndugu zanguni. Kwake Allah Tabaraka wa Taala ndio marejeo yetu. Mwenyezi Mungu anasema ilaihi turjaun, tutarejea sote na tutaulizwa. Kwa hiyo tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuombeni Mwenyezi Mungu msamaha, kwani peke yake ni Ghafurur Rahim. Alhamdulillah hamdan kathira kama amar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa sallallahu alayhi wa sallim. Amma ba'du, ayuha almu'minun, usikum wa iyaya bitaqwallahi azza wa jalla.
Ndugu zangu watukufu wa Islamu, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa wa Islamu. Mungu ni mkubwa yule ambaye ameweza kutufikisha sisi katika siku hii tukufu ya Eid al-Fitri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie funga zetu na atukubalie maombi yetu na tusamehe makosa yetu, amin. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, tushikamane kama alivyosema Mwenyezi Mungu, tuweze kufanya nini? Anasema Allah, zilikuwa ni siku ndogo tu. Allah anasema walitukmilu liiddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Eti tumtukuze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tufanye nini? Na tumche na tuweze kulala tukakuwa miongoni mwa wale ambao wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumshukuru Allah kwa neema zake, tumshukuru Allah kwa ukubwa wake, na tuweze kushikamana Waislamu. Allah ni anta salam, yeye ndiyo mwenye usalama, na sisi Waislamu tunawajibisha kuweza kuchangia na kuweza kushiriki katika mambo ya usalama, kumuomba Mwenyezi Mungu aweze kutupa amani na usalama katika nchi yetu hii ya Kongo, na kuomba Mwenyezi Mungu aweze kutupa amani na usalama katika tarafa yetu hii na tarafa zingine, na kumuomba sana Mwenyezi Mungu aweze kutupa amani na usalama katika mji wetu wa Baraka na miji mingine. Hii ni wajibu kwetu Waislamu, kwa sababu Uislamu ni amani. Uislamu ni amani. Ni mara kwetu kumlilia Allah tabaraka wa taala atupe amani katika nchi yetu, atupe amani kwenye majumba yetu, atupe amani kwenye miji yetu, ili tuishi kwa amani na tumwabudu kwa amani. Ni wajibu kwetu Waislamu. Kwa hiyo tuweze kushikamana kwa kumlilia Allah tabaraka wa taala, kumuomba amani. Kwa hiyo Uislamu ni usalama, Uislamu ni amani, na sisi tuweze kuizagaza amani ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu watukufu wa Islam, anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya hii Eid al-Fitri vile vile kuna nini? Kuna sunna ya sita Shawwal. Kuna sunna ya sita Shawwal ambayo inatuwajibisha sisi kuweza kufunga. Allahu akbaru, Allahu akbaru, Allahu akbaru, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahil hamdu. Ndugu zangu watukufu, Moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man swama Ramadhana, atakayefunga Ramadhani, thumma atba, kisha akafatanisha min sittati Shawwali, akafunga siku zake sita, basi mtu huyu atakuwa kama vile mwenyewe amefanya nini? Ameweza kufunga mwaka mzima. Kwa hiyo ndugu zanguni, ni wajibu kwetu kuweza kufunga vile vile siku sita za sita Shawwal. Ndugu zanguni, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya ambayo tumetoka kusikia, Allah atupe usikilivu mwema na utiifu. Allahumma amin. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, fahamuni ya kwamba Mwenyezi Mungu katuamrisha jambo bora ambalo yeye peke yake ndiye alikuwa kwanza kulianza. Kasema hali ya kuamrisha na kutenda, bismillahir rahmanir rahim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad fil alamin innaka Hamidun Majid. Wa rada lahum anil khulafai rashidin Abi Bakr as-Siddiq wa Umar bin Khattab wa Uthman bin Affan wa Ali bin Abi Talib ridwanullahu ta'ala alayhi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhilla shirka wal mushrikin fi mashariqain wa magharibain ya rabbil alamin. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma taqabbal salatana, Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal qiyamana birahmatika ya arhamar rahimin. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba utupe amani na usalama katika nchi yetu hii ya Kongo. Ya Rabbi, wewe ndio mwenye usalama wako ya Allah, tunakuomba utupe amani na usalama katika nchi yetu hii ya Kongo na nchi zingine ya Rabbul Alamin. Tupe amani na usalama katika tarafa yetu hii ya Fizi na tarafa zingine ya Rabbul Alamin. Tupe amani na usalama katika mji wetu huu wa Baraka na miji mingine ya Rabbul Alamin. Tukinge na vita na mauaji na vifo na njaa na magonjwa ya Rabbul Alamin na balaa zote zenye kutembea usiku na mchana ya Allah. Tunakuomba siku ya Kiyama, siku ya fedhea, utufufue na tuingize katika pepo ya Firdausi. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Eidukum mubaraka. Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Anayeongea hapa ni kiongozi wa Waislamu tarafani Fizi, Sheikh Said Omar Sekembwe, na ujumbe ambao wenyewe ninaweza nikawapa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Jambo la kwanza kwa Waislamu ni kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuendelesha ibada zetu kama jinsi tulivyokuwa tukimwogopa Mwenyezi Mungu na kumwabudu Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani. Hivyo hivyo tuendelee kumwabudu Allah Tabaraka wa Taala, anaabudiwa siku zote na anahimidiwa siku zote hadi ile siku ambayo umauti utakapotukuta. Hiyo ni sheria yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumwabudu yeye wala tusimshirikishi na chochote. Na kingine kwa Waislamu naweza nikawaomba kuwa kitu kimoja. Allah Tabaraka wa Taala anasema kwamba wa'tasimu bihablillahi jamian wala tafaraku, tushikamane katika dini ya Mwenyezi Mungu wala tusifarikiane. Hakuna ubaguzi, hakuna ukabila, hakuna chochote kile katika Uislamu. Muislamu almuslim akhul muslim, Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Kwa hiyo ni hiyo, na lingine kuweza kwa Waislamu kukamilisha funga ya siku sita za sita Shawwali ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba atakaye mansama Ramadhani, atakayefunga Ramadhani, thumma atba'ahu min sitati ayami Shawwal, kisha akafuatanisha siku sita za Shawwali, fakaanama ni kama vile mtu amefunga mwaka mzima. Kumbe kwa hiyo ni juu yetu kuweza kufunga zile siku sita za Shawwali. Na ima kwa wasoko Waislamu ni kuweza kuambia kwamba Uislamu ni dini ya amani, Uislamu ni dini ya mapenzi, Uislamu ni dini ya umoja, Uislamu ni dini ambayo hatubagui, hatuchagui, na Uislamu popote pale alipo ni amani na usalama. Kumbe kwa hiyo tunawakaribisha wasoko Waislamu waweze kuingia katika Uislamu ili waujue Uislamu, kwa sababu mambo mengi ambayo yenyewe tunayafanya ni Mwenyezi Mungu ndiye ametuamrisha ya kuweza kupendana, kufanya maendeleo mbalimbali, kusaidiza watu wasiojiweza, kufanya ibada bila kutokumshirikisha yeye Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naweza nikawaomba wasoko Waislamu, tunawakaribisha katika Uislamu, dini ya amani na dini ya mapenzi. Uislamu ni amani.
Labda raia wangependa kufahamu hii sherehe ya Eid al-Fitri inaashiria nini zaidi?
Naam, sherehe ya Eid al-Fitri inaashiria kuweza kukamilisha funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tunapokuwa tumekamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunawajibika kuja kusali Eid al-Fitri kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukamilisha ibada zetu ambazo tulizofanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Watu wengi wanakuwa nafahamu kwamba funga inakuwa inachukua siku 30. Kwa nini tena siku 29 na baadaye mnakuja kuswali?
Naam, ni kweli katika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka katika miezi yake ni siku 29 au siku 30. Kuna ndio ile wanasema Waswahili eti tumefunga mpungufu au tumefunga kamili. Ni kutokana na mwandamo wa mwezi. Tunaweza kuandama katika siku 29, sisi tunawajibika kuweza kuanza kufunga. Na ukiandama kwenye 30, tunawajibika kukamilisha zile siku 30. Hiyo ni mipangilio yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Umetoa ujumbe kwa Waislamu kuweza kufunga siku 6, inakuwa na faida gani tena?
Hiyo funga siku sita na ujira wake, ukifunga hizo siku sita na ukafunga na huyu mwezi unapata ujira kwa Mwenyezi Mungu kama mtu ambaye alifunga mwaka mzima, kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwenye hotuba yako umeweza kuwataka Waislamu kutokwenda kwenye mabaa na sehemu zingine. Labda kwenye sherehe hii sehemu gani ambazo Waislamu wanakuwa wanaruhusika kwa kwenda kufurahia na jamaa zao?
Naam, sehemu ambazo zinazoruhusiwa Muislamu kwenda kujumuika na jamaa zao, kwanza ni kutembeleana. Unaweza ukatoka ukamtembelea ndugu yako ambaye mfano yuko Katanga au yuko Kalunja au yuko Mwemezi, ukamtembelea ukampelekea takrima chakula, wakule nako wanatoka wanakuja kuwatembelea, yani kutembeleana, kupeana. Na vile vile katika sehemu zingine kuna kuko maukumbi ya sherehe za Kiislamu, watoto watakuwa pale wanasoma Qur'ani, wanasoma hadithi, wanaonyesha mila na desturi ya Kiislamu inafunza nini. Hivyo kwa sababu haiwezi kuwezekana na ni makosa na ni mazambi makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, mtu umetoka katika ibada ya funga, umeswali, umetubu makosa yako, umemlilia Mwenyezi Mungu, alafu umalize ibada yako tena uingie katika machafu, yani uende katika baa au uende kwenye zinaa kwa malaya au uende baharini ukaekae uchi. Haramu kabisa kwa Muislamu kuweza kufanya mambo kama vile hayo pindi amemaliza ibada hii tukufu ya Eid al-Fitr au kuweza kusherekea. Hizo ni sherehe ambazo Haziruhusiki kwa Muislamu yoyote ule mcha Mungu kuweza kusherekea sherehe hizo za kishetani za kuweza kunywa na kulewa na kufanya machafu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ni wajibu kwa kila Muislamu kuweza kulipa siku ambazo alijikuta yuko matatizo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na umesema kwamba kisha mwezi wa Ramadhani inatakiwa kuweza kufunga siku 6.
Naam. Naam.
Muislamu ambaye amejikuta kwamba aliweza kula siku kadhaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani atalipa, atafunga kwanza siku 6 au ataanza kulipa kwanza siku ambazo aliweza kuzila?
Ataanza kulipa kwanza zile siku sita, labda katika magonjwa. Ni kweli umeuliza swali lizuri bwana mtangazaji. Ule ambaye aliyeumwa alafu akapata unafuu, kwanza zile siku aliyokula katika ugonjwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, ataanza kwanza kuzilipa zile siku, anazifunga, akizimaliza ndo anajua kufunga siku sita hizo za Shawwal.
Tunakushukuru.
Mimi namalizia tuna kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyosema yeye mwenyewe ndiyo salamu. Allah yeye ndiyo salama. Tunasema Allahumma anta salam, Mola wangu wewe ndiyo mwenye usalama, wa minka salam, na usalama unatokana kwako. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wako na baraka zako utupe amani na usalama katika nchi yetu hii ya Kongo na tarafa yetu hii ya Fizi na tarafa zingine na mji wetu wa Baraka na miji mingine. Mungu namuomba kwa huruma wake na baraka zake atupe amani na usalama katika nchi hii na nchi zingine. Amin.